Siku nishai kukwambia kombe la shirikisho lishagongwa mihuri ya Simba Sports. Yale maneno yangu inawezekana ukaanza kuyaamini sasa. Wako makini sana kwenye eneo la mwisho. Wao wanatumia nafasi, wamepata on target mbili na zote zimeenda kambani. Kwa hiyo naamini kutuletea watu kwenye mashindano. Haya ni mashindano, watu watakuwa tushindane. Kama mtu anataka mashindano ya kulala yaanzishwe huko zaidi ya mara 10. Wachezaji kila muda wanalala, kitanda kinaingia, mtu anazuia mchezaji mwenzako asiinuliwe. Mwamuzi anatoa kadi.
Mzalamo mzee wa Tantalila kwema?
Mimi sio mzee wa tantalila, mimi mzee wa vitendo. Sawa eh? Mimi ni mzee wa vitendo. Mimi swali langu kwako Chagamba, maanake sijafanya kipindi naweka takriban kama mwezi saizi unafika.
Nini tena uniulize tena?
Ulishakuja zaidi ya mara mbili lakini hukukutana na mimi. Nilikuwa kuna jambo kubwa la kinchi na ndio maana nikakwambia kwamba mimi sitoweza kupatikana, ila familia yangu ya kijiwe cha Mwembe Simba inapatikana.
Na ulikuwa Pangani.
Mimi kwa pamoja, kwa kauli yangu niseme Simba tumevuka, Simba tumevuka. Hii maana yake tunamaanisha hiki kijiwe cha Mwembe Simba na Simba tumevuka. Hapa umekuja, tulikuahidi kwamba sisi tunahakikisha tunavuka hatua hii kwenda hatua inayofuata. Lakini sisi msimu huu tunatakiwa kwenda wapi? Fainali na kuchukua ubingwa. Kuna siku nishai kukwambia kombe la shirikisho lishagongwa mihuri ya Simba Sports. Yale maneno yangu inawezekana ukaanza kuyaamini sasa.
Bado.
Bado utayaamini kwa sababu kuna wachambuzi wengi wa nchi hii ambao wameajiliwa na watu wa nyuma mwiko wanashindwa kwenda kuzungumza vile walivyovisomea darasani, sawa? Wanaenda kuzungumza kwa sababu nikisema ukweli taasisi itaninyima ugali.
Kama kipi ambacho hakizungumzi?
Wiki yote hii kila mchambuzi ukimsikia vyombo vyote vya habari vya nchi hii, 90% wachambuzi wengi wakwambia Simba hatumpi nafasi ya kufuzu. Tumeona mechi alivyocheza kule, hawa jamaa kweli hakucheza mpira mzuri sana, lakini jamaa wanaonekana kwamba wako makini sana kwenye eneo la mwisho. Wao wanatumia nafasi, wamepata on target mbili na zote zimeenda kambani. Kwa hiyo naamini hata hapa wanaweza kapata hata moja wakaeka kambani, shughuli ikawa imeisha. Simba nafasi ya kuvuka ni ndogo, ni ndogo, sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano. Lakini jana tuliona ngamia alipenya kwenye tundu la tenga. Unajua tenga?
Hapana.
Tenga ulijui? Tenga lina matundu matundu mengi lile.
Hilo nalifahamu hilo.
Ndio lile sasa ngamia akapenya kwenye tundu la tenga jana.
Sasa kwani hiyo si utabiri tu wa mtu ana imani yake na mtuma kwamba kwa nilivyoona kule huku itakuwa hivi, kwani kuna shida?
Kwa mchambuzi hatakiwi kuzungumza uchambuzi kwa ajili ya mashabiki. Mashabiki wana haki ya kutabiri. Kwa sababu wengi waliobeti jana kumbetia Simba anakufa wote, Muhindi kafly. Meno 32 amepiga sana hela jana. Lakini kama mchambuzi umekaa kwenye chombo cha habari, zungumzia uhalisia wa mpira ili watu waendelee kuchukua vitu kutoka kwenu, kwa sababu umekaa darasani kusomea mpira, zungumzia mpira. Masuala ya shabiki tuachie sisi. Mimi binafsi sijausomea mpira, lakini mimi naweza nikakaa kwenye kipindi nikachambua mpira kuliko mchambuzi aliyokaa darasani.
Wewe.
No doubt. Mimi nikakaa kwenye kipindi nikauchambua mpira kuliko mchambuzi ambaye kakaa darasani, babake kapoteza pesa kwenda kumpeleka shule. Mimi nachambua mpira kwa sababu nauishi mpira na ufuatilia kadri ya muda unavyokwenda. Tulikuwa na extra time zamani, sasa hivi extra time kwenye hatua hizi hakuna. Sawa? Hakuna. Jana ingekuwepo pake zingepigwa pale dakika 30, lakini hakuna. Simba namtoa Zamalek ilikuwa ni hatua ya pili kwenda makundi na kulikuwa na extra time zilipigwa pale. Sawa? Hakuna goli tukaenda kwenye penalti. Lakini jana unaona kwenye robo finali hakuna extra time. Eka penalti zipigwe kwa sababu ndugu zetu wamekuja jana wamecheza mpira kipindi cha kwanza. Cha pili muda wote wanaona kuna magodoro pale wanalala. Kila muda wanalala. Yaani kipindi cha pili kulikuwa hakuna mpira. Na sidhani kama mpira jana ulimaliza dakika 90. Ila mwamuzi aliamua tu kumaliza. Zile dakika 10 ziliongezwa zilikuwa hazitoshi. Muda wote wa kipindi cha pili wanalala, golikipa kalala zaidi ya mara 10. Wachezaji kila muda wanalala, kitanda kinaingia mtu anazuia mchezaji mwenzako asiinuliwe. Mwamuzi anatoa kadi ya njano. Piga umeme. Yaani kama mimi nimetofasiri sheria 17 pale alikuwa anatoa umeme hata watu watano. Wale wangevamia ule uwanja. Walituharibia sana mechi kipindi cha pili. Eti kweli eti wao Waarabu eti wanataka kushindana. Kafu, muangalie sometime kutuletea watu kwenye mashindano. Haya ni mashindano, watu watakuwa tushindane. Kama mtu anataka mashindano ya kulala yaanzishwe huko. Mashindano ya mpira lazima tukimbizane. Mtu anakuja hapa na lalala manake nini? Haya tumemaliza mechi. Walivyotoka pale wamelala tena. Wameenda kulala kwenye ndege, leo wameamkia Cairo, hawapo hapa.
Hapo.
Haya washaamkia Cairo saizi hawapo.
We.
Hapa hawapo. Kwa mimi kikubwa kwenye mechi hii ni wapongeze mashabiki wa klabu ya Simba waliojitoa kuacha shughuli zao, maana jana ni siku ya kazi, kuja uwanjani kwenda kuisupport timu yao. Mwenyezi Mungu ametulipa. Sio kwa uwezo wetu. Mwenyezi Mungu ametulipa. Kwa nini tunaishia robo finali kila siku? Huu ni wakati wetu sasa wa kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumtangulize, yeye ndo amefanyaje? Ametulipa kwa siku ya jana. Wale wenye husuda na virova choyo na vachuki ambaye walifanya mambo mengi kwa wale ndugu zetu mpaka kuwaelekeza mlango wa uani.
Akina nani?
Mgeni anapata mamlaka wapi ya kuruka ukuta? Nyumba sio ya kwako, umekaribisha, lala jikoni, unaruka ukuta. Unaingia chumbani, nani kakuruhusu?
Labda tu Machale amemcheza.
Hakuna cha machale. Nyuma mwiko jana asubuhi gari lao limeonekana pale uwanjani, limekuja pale. Eti wanapita wanaenda Kigamboni. Kule nyuma jeshini hakuna njia, kule Keko kule nyuma sipo kule ya kutokea Uhasibu. Kwa nini wapite huko?
Walipita huko.
Walipita asubuhi pale. Sasa tuambie tu, sio kupita tu. Sawa eh? Sasa hizi taarifa zilizopo kwenye kundi lao la Champions League wote wamemanuka. Aliongoza kundi hayumo, Aloshika nafasi ya pili kwenye kundi ambaye alimtoa ndugu yetu hapa hayumo. Taarifa zilizopo. Alafu sasa kwenye kundi la Simba alongoza kundi nusu finali. Aloshika nafasi ya pili nusu finali.
We.
Utaniambia hapo pumba na mchele ipi bora? Sawa eh? Hao watu wote hawamo. Huku hawamo na huku hawamo pia. Kwa hiyo sisi tuwaambie wenye mpira wetu ni sisi Simba Sports. Hao wengine wote ni waimba ngoma na kuwa ma MC kwenye shughuli za watu. Walialikwa kuwa ma MC jana, walikuwa wanatangaza magoli. Nilimsikia Engineer Hersi akitangaza hapa. Elie Mpanzu anaweka chuma ya kwanza hapa. Anaweka chuma ya kwanza dakika 25.
Alikuwa anatangaza hivi wapi?
Anatangaza jana Engineer Hersi. Chuma ya kwanza. Benjamin Mkapa si alialikwa kwa MC. Goli la pili Ndese Mukwala anaweka Eda Kamba.
Engineer anatangaza.
Namsikia Ali Kamwe akiwa upande wa pili kule anatangaza. Hana yule seka refu kuliko goli. Anawanyamazisha Waarabu hapa. Ana level aggregate. Dakika ya 30 kipindi cha kwanza. Hao ndo kazi yao jana walikuwa wanafanya. Sasa tuwaambie ma MC leo tutakuwa sisi Chamazi. So walikimbia ghetto?
Mtakuwa Chamazi nyinyi.
Walikimbia ghetto. Sisi tunaenda kufanya kazi kubwa leo ya UMC Chamazi.
Hem, tuzungumzie hapo hapo Chamazi. Unauchukuliaje mchezo?
Mchezo wa leo ni mgumu sana. Unajua mgumu?
Kwa upande wa nani?
Bwana, leo kama Real Madrid na Barcelona, El Clasico imehamia Chamazi. Hatari mno. Kitapigwa na kupigwa. Sio masiala masiala, kitapigwa na kupigwa. Kwa hiyo leo waende vizuri. Pale waende vizuri. Matokeo ya leo pale ni magumu. Yaani wamechurupuka basi watachukua alama moja.
Kama wakichurupuka.
Lakini kama wakichurupuka ila alama tatu wasahau. Alama tatu wasahau. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja cha msingi kilichokaa sawa sawa. Viongozi wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba, tuwapongeze viongozi wetu ambao wametuheshimisha siku ya jana. Wamefanya kazi kubwa sana, na sisi kazi yetu ilikuwa kufika uwanjani na kuanikiza na tumemaliza shughuli yetu. Tuwaombe wana Simba, tumejaa wengi sana uwanjani. Nilimuona jana Fabrice Luamba Ngoma, Elie Mpanzu, muda wote wakituhamasisha tushangilie. Lile sio jukumu lao. Sisi ndio tunatakiwa tuwaambie wao sasa wafanye kazi, sio sisi wafanye jukumu lile. Kwa hiyo tuwaombe mechi zinazokuja tujitahidi kushangilia, maisha yaendelee. Lakini pia kwa semaji letu la Simba Ahmed Ally, kazi aliyoifanya ndani ya siku 5 toka kutoka Misri, tunachokihitaji sisi huyu mwamba ajengewe sanamu pale Kariakoo Msimbazi kwenye jengo letu.
Nani?
Ahmed Ally.